Masiku kyala nunu atuganile anganile nine atufikisye kanunu tulile nikisyesie. Niwaambieni wote wote kwa imani zetu tumuombee rais wetu. Kazi anayofanya ni kubwa mno. Nchi hii na nchi nyingi zinazoendelea huwa zina tatizo moja kubwa linalofanana. Kunakuwa na wasemaji wengi, watendaji wachache. Hiyo ndio sifa ya nchi zinazoendelea. Kwa hiyo sisi tunaelewa hivyo ndivyo inavyokuwa. Lakini mimi niwaambieni, kazi anayofanya rais sio kazi ya mchezo mchezo. Kwanza, dunia nzima, sio Tanzania tu, dunia nzima nchi zilikuwa zinapita kwenye matatizo makubwa. Likaja la uviko, likatoka la uviko, likaja la mavita, likatoka la mavita, sasa hivi likaja la masuala mengine ya mizozo ya dola. Na mazingira ambayo rais alipokea nchi, sehemu zingine hata familia tu huwa zinaishia hapo. Ninyi hamjawahi kuona? Inatokeaga kwenye familia, baba akiondoka ghafla ndio unakuwa mwisho wa familia. Hamjawahi kuona hivi? Hamjawahi kuona?
Ndio.
Sasa na nchi yetu ilipita kwenye mazingira ambayo wengi wetu, nadhani sio wengi wetu, ni wote, hatujawahi kuyashuhudia. Lakini katika mazingira hayo hayo, huku na dunia ikiwa kwenye shida, mama akapokea nchi na nchi imeendelea mbele, imesonga mbele, wala haijayumba. Kuna wengine huko wanapita pita, wanapiga piga maneno maneno, wanapiga piga maneno, wanapiga piga maneno. Wasisahau kwamba hata hayo maneno wanayopiga, aliyewapa fursa ndio huyo huyo mama huyo. Yaani ndio hata hiyo fursa ya kusema sema vile ndio yeye kwa sababu katiba hatujabadilisha. Mbona walikuwa wasemi pale nyuma? Hatujabadili katiba ndio. Na wengine hawakuwepo hata nchini. Aliyesema njooni mje humu mnamuongelee humu humu nchi ni huyu huyu rais. Wasidhani huo ni udhaifu, huo ni uimara wake. Yaani ule ni uimara wake. Kwa watu wakipewa fursa ya kusema wasidhani ni udhaifu, ule ndio uimara wa serikali. Sasa hata sasa wanapita pita hawa wanaongea vitu vingi vingi. Mimi niwaambieni, nchi yetu ina kazi kubwa inazofanya kuliko nchi yeyote hapa Afrika Mashariki na SADC. Hamna nchi inatekeleza miradi kama Tanzania inayotekeleza. Rais anatekeleza mradi wa reli wa zaidi ya trilioni 25. Ulizia Afrika Mashariki na huku mpaka Afrika Kusini, hamna nchi inatekeleza mradi wa hiyo. Anatekeleza mradi wa bwawa aliukuta huko na asilimia 37. Sasa hivi ni zaidi ya asilimia 90. Umeme sio nguzo hizi, ni kule unakofuliwa. Sasa zimeshabaki asilimia kama 9-10 hivi, bwawa lile likamilike. Na maeneo mengine mengi. Mmeona mbunge hapa anasema umeme ukikatika ukirudi tunashangilia kama goli limefungwa. Umeme unaokatika sio nguzo, ni wingi wa umeme wenyewe, wingi wa umeme wenyewe. Ndio maana tunaweka fedha nyingi. Kwa mwezi mmoja tunalipa zaidi ya dola milioni 150, kama bilioni 500 kutekeleza bwawa la umeme, kutengeneza bwawa la umeme. Ukitoka kule, afya kwa mwaka zaidi ya trilioni 2, elimu zaidi ya trilioni 1 kwa mwaka. Mama akakuta barabara vijijini, hizi barabara za vijijini zilikuwa zinatengewa bilioni 200. Sasa anaweka trilioni 1 na zinawekwa kando maalum kwa ajili ya barabara za vijijini. Bado hizi zingine hizi za kitaifa, hizi ambazo ndo waziri ataongea hapa muda sio mrefu. Kilimo hivyo hivyo zaidi ya trilioni 1 sasa. Bajeti ya kilimo ilikuwa inakuwa bilioni 200. Hayo yote ni kwa ajili ya kuwatengenezea ustawi wananchi. Sasa hizi ikija hoja zingine, oh sijui hela zime hivi, ninyi mkiangalia hivi fedha hizi zote zinamiminika hivi, wilaya zilikuwaga zinapata bilioni 5, 3. Sasa wilaya moja inapata bilioni 50. Hivi fedha zingekuwa zinaibiwa. Sasa wakati haziibiwi zilikuwa zinaenda wapi? Wilaya si hizi hizi. Jamani, wilaya si hizi hizi. Na fedha zilikuwa haziibiwi. Zilikuwa zinakuja tu bilioni 2, sasa zimekuja 50. Hivi nyie niambieni nyie kwa hesabu ya kawaida tu, Ni wakati gani zimeibiwa? Zilipokuja 50 kila wilaya au zilipokuja 2 kila wilaya? Nchi iko katika uelekeo sahihi, na hata tunapokaa wataalamu wa tofauti tofauti wa kiuchumi, nchi yetu iko katika uelekeo sahihi. Wale wengine ambao mnaona wanawekaweka maneno na mengine mpaka yanaenda kwenye mlengo wa kugawa nchi, mimi niwaambieni, niwaonye Watanzania, sisi tunajua majira ya uchaguzi yanakaribia. Kwa hiyo watu wameshaanza kukamata kila inayoweza kuonekana ni ajenda, wanakamata. Wakiangalia hii inaweza ikawachanganya watu, wanakamata. Wakiangalia na hii inaweza ikachanganya watu, wanakamata. Lakini mimi niwaambieni, pamoja na matatizo ya kiuchumi duniani, nchi yetu iko katika uelekeo sahihi na tunapiga hatua. Nchi zingine walipoanza tu matatizo matatizo wakaahirisha miradi, si hatujaahirisha mradi hata mmoja, na sana sana ndo inaongezeka, na kesho linapokelewa ndege lingine tena. Mkilima maparachichi yanaruka, yanaenda sokoni. Mama yuko kazini. Wale wanaotengeneza tengeneza viajenda kusubiri uchaguzi, wasubiri tu ufike. Ile shughuli na wenyewe, wala wasiharakishe, wasubiri utafika tu uchaguzi. Na ninyi wasiwatumie kama madaraja huku. Nilikuja Kyela siku moja pale nikawaambia ninyi wananchi wa kawaida, tumeshafikisha miaka zaidi ya 20 ya siasa za vyama vingi. Zaidi ya miaka 20. Hivi tangu tuanze vyama vingi mpaka leo hii, miaka tunaelekea 30. Miaka 30 si umri wa mtu mzima. Nikawaambia pale Kyela, nikawaambia sasa inabidi tufanye siasa za kistaarabu. Na hicho ndo Mheshimiwa Samia anachokielekeza. Nilipita pale siku ile Kyela pale, nikapita nikakuta vijana wawili wamepoteza maisha yao pale Kyela pale. Nini? Eti kulikuwa na mkutano wa Chadema na wa CCM. Nikaenda pale Tunduma, nikakuta vijana wawili tena wamepoteza maisha. Nini? Kulikuwa eti mkutano wa Chadema na CCM. Nikawaambia nyie wote mnaouana wa shamba kweli kweli. Nikawaambia nyie wote wa shamba. Nikamwambia kwa nini? Ninyi mnauana huku mnasababisha wajane, mnasababisha yatima. Nini uchaguzi wa ubunge? Hata bungeni hamuingii. Sisi tunaoingia bungeni tukimaliza kuapa tu tunaenda kula nyama pale. Ehe. Ninyi huku mmeshaacha wajane. Ninyi huku mmeshaacha wajane, mmeshaacha yatima. Chochea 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 chochea. Miaka 30 ya siasa za vyama vingi. Tunatakiwa tushindanishe sera tu. Nini kwa nini? Kwa nini tuchocheane? Kwa nini tuchocheane? Kwa nini? Yaani tutengeneze katiba ili tugawe. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini tuchocheane? Yaani tuweke vyama vingi wenyewe alafu tugawe. Ni vipi bwana? Sasa hata sasa watu badala ya kuandaa sera waandae na ilani tuende kwenye uchaguzi, wanaanza kutengeneza ajenda za kugawa nchi. Kataeni. Mtasababisha majeraha, mtasababisha yatima, mtasababisha wajane kwa sababu za watu wenye ulafi. Badala ya kuuza sera wanahubiri chuki. Wanahubiri chuki. Naambia ninyi mnauana, watu wameuawa watu siku ya Arusha kule maandamano nini watu baada ya hapo wamewakumbuka hata zile familia zilizoondokewa na wazazi. Na hata kapeti la bungeni nyinyi mnao mchochewe huko hata hamkanyagi. Sisi tukishamaliza kuwapa tu tunatafuta wapi pana Pepsi na soda baridi na nyama choma. Mwakagenda hatufanyagi hivyo. Hatufanyagi hivyo. Kyela akubonde hatufanyagi hivyo.
Tunafanya.
Si mnaona hata hapa tumekaa wote, mmeona tofauti yoyote hapa?
Kuna chuki yote pale?
Kwa hiyo mimi ndo maana niliona na yenyewe niseme nchi iko kwenye uelekeo sahihi. Wanaenda wakati mwingine wambague rais tu hivi, mnafikiri nyinyi sikilizeni waambieni, nchi zinaendeshwa kimfumo. Nasikia nchi zinaendeshwa kimfumo. Tena rais wetu huyu ni mwanademokrasia, hii mnayoiona kwa nje ipo vile vile na kwenye baraza. Mkiingia kwenye baraza anamuinua waziri moja moja, ongea. Wehe ongea. Hata kama ulisahau, wehe ulisahau, sema na hilo. Ehe, mnasema tuamueje? Inakuwaje watu wanakusanyika tu Samia, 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 huku amewapa fursa ya kuongea. Sasa shughuli zinazofanyika kwenye barabara ndo usiseme, atakuja waziri aseme hapa. Kote shughuli inaendelea.
Sasa niliona na yenyewe hiyo nigusie kwa tena Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Rais ambaye ni naibu katibu mkuu mstaafu hapa, hii hata alikuwa jukwaa lenyewe ni kwa sababu tu wametugusagusa, lakini nasubiri siku ile ambapo nitafuga na ndevu afu nije na helikopta ndio nitaongea.